Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, leo ikiwa ni Septemba 3 mwaka wa 2025. Leo tunaenda kuiangazia mada inayosema afya kwa mwili na roho. Somo hili linaletwa kwako na Ibrahimu Ibare.
Dunia yazidi kushangaza kwa matukio yanayotukia, mauaji nayo yanazidi, vita, ajali na maradhi.
Yohana wa 3 sura ile ya kwanza aya ya 2 imeandikwa, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu ketie mahali pasiri juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako na rehema yako ya pekee katika maisha yetu. Nakushukuru kwa ajili ya nafasi uliyotupatia siku ya leo. Tunapoenda kujifunza mada hii nzuri siku ya leo, enda nasi ukitufundisha kuelewa haya tujifunzayo. Katika jina lake Yesu Kristo, amina.
Mbinguni hakuna vita, mbinguni hakuna vifo, mbinguni makao yetu, tukazane tuingie pale.
Kuna masharti yanayopaswa kuzingatiwa na wote watakao kutunza afya. Wote wanapaswa kujifunza yalivyo masharti haya. Bwana hafurahishwi na ujinga kuhusiana na sheria zake, ziwe za asili au za kiroho. Tunalazimika kuwa watendakazi pamoja na Mungu kwa ajili ya urejeshaji wa afya kwa mwili, kadhalika na kwa roho. Inatupasa kuwafundisha wengine namna ya kutunza na kuirejesha afya. Tunapaswa kutumia tiba ambayo Mungu ametoa katika asili kwa ajili ya wagonjwa, na tunapaswa kuwaelekeza kwake yeye ambaye pekee ni mrejeshaji. Ni kazi yetu kuwaleta wagonjwa na watesekao kwa Kristo katika mikono ya imani yetu. Inatupasa kuwafundisha kumwamini aliye mponyaji mkuu. Inatupasa kuzishikilia ahadi zake na kuomba kwa ajili ya udhihirisho wa nguvu zake. Asili halisi ya Injili ni urejeshaji, na Mwokozi angetutaka kuwasihi wagonjwa wasio na matumaini na wanaoteseka watumainie uweza wake. Nguvu ya upendo ilikuwepo katika uponyaji wote wa Yesu, na ni kwa kushiriki upendo huo kwa njia ya imani tunaweza kuwa vyombo kwa ajili ya kazi yake. Ikiwa tunapuuza kujiunganisha wenyewe katika muungano mtakatifu pamoja na Kristo, mkondo wa nguvu itiayo uzima hauwezi kutiririka katika vijito vilivyojaa kutoka kwetu kwenda kwa watu. Kulikuwa na maeneo ambayo Mwokozi mwenyewe hakufanya miujiza mingi kwa sababu ya kutokuamini kwao. Tumaini la Vizazi Vyote sura ya 86. Ili roho iwe na afya njema, sharti mwili uwekwe katika hali nzuri kiafya. Hali ya mwili inaathiri hali ya roho. Yeye atakaye kuwa na nguvu za kimwili na kiroho lazima aelimishe uchu wake wa chakula katika njia sahihi. Lazima awe mwangalifu ili asiilemee roho kwa kuzishughulisha kupindukia nguvu zake za kimwili au za kiroho. Kuzishika kwa uaminifu kanuni sahihi katika kula, kunywa na mavazi ni wajibu ambao Mungu ameweka kwa wanadamu. Bwana anatamani tuzitii sheria za afya na uzima. Anamwajibisha kila mtu kuutunza mwili wake ipasavyo ili uweze kuhifadhiwa katika afya. Evangelism 261. Mwokozi katika miujiza yake alidhihirisha nguvu ambayo inaendelea kufanya kazi kwa ajili ya mwanadamu ili kumhuisha na kumponya. Kupitia mawakala wa asili, Mungu anafanya kazi siku kwa siku, saa kwa saa, kila wakati ili kutudumisha, kutujenga na kuturejesha. Shauku ya Mungu kwa kila mwanadamu inadhihirishwa katika maneno, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Dini ya kweli na sheria za afya huenda pamoja. My Life Today, ukurasa wa 135. Kumbuka leo ni Septemba 3, mada ikisema afya kwa mwili na roho. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina. Ninakuacha na wimbo mzuri unaosema Gusa Moyo kutoka kwao Iringo SDA Choir. Mungu atubariki sote na nikutakie wakati mwema.
Gusa moyo wangu kila wakati, e Yesu, niumbie moyo safi, unifanye niwe wako. Gusa moyo wangu kila wakati, e Yesu, niumbie moyo safi, unifanye niwe wako. Gusa mwili wangu, e Yesu, tawala moyoni mwangu, viungo vyangu gusa, e Bwana, tawala ndani yangu. Gusa mwili wangu, e Yesu, tawala moyoni mwangu, viungo vyangu gusa, e Bwana, tawala ndani yangu. Kila niwazalo litoke kwako, e Yesu, jenga boma ndani yangu, unifanye niwe wako. Kila niwazalo litoke kwako, e Yesu, jenga boma ndani yangu, unifanye niwe wako. Gusa mwili wangu, e Yesu, tawala moyoni mwangu, viungo vyangu gusa, e Bwana, tawala ndani yangu. Gusa mwili wangu, e Yesu, tawala moyoni mwangu, viungo vyangu gusa, e Bwana, tawala ndani yangu. Bwana, nakuhitaji, ongoza mapito yangu, usafishe njia zangu, unifanye niwe wako. Bwana, nakuhitaji, ongoza mapito yangu, usafishe njia zangu, unifanye niwe wako. Gusa mwili wangu, e Yesu, tawala moyoni mwangu, viungo vyangu gusa, e Bwana, tawala ndani yangu. Gusa mwili wangu, e Yesu, tawala moyoni mwangu, viungo vyangu gusa, e Bwana, tawala ndani yangu. Gusa mwili wangu, e Yesu, tawala moyoni mwangu, viungo vyangu gusa, e Bwana, tawala ndani yangu. Gusa mwili wangu, e Yesu, tawala moyoni mwangu, viungo vyangu gusa, e Bwana, tawala